Tutumie fursa tulionayo sasa hivi. Tunayo viongozi ambao kule juu kidogo wanaeleweka inapokuja swala la uhuru wa habari na masuala ya haki za binadamu kwa ujumla. Tutakuja kujuta siku ambapo huyo ambaye tunamuona yuko Ikulu kwa namna moja au nyingine hayupo, alafu tunapata watu wengine ambao lugha hii tunayozungumza ya pamoja inawezekana isiwepo kwa namna moja au nyingine. Nadhani wote tunafahamu kabisa kwamba tunaweza tukawa na kiongozi ambaye ana political will, lakini yale ambayo tunayoyataka yasiende kwa sababu tu sisi wenyewe pengine hatukuongeza nguvu kuhakikisha kwamba yale ambayo tunayataka yanafanikiwa. Kama tunataka sheria za habari zibadilike, hazitaweza kubadilika kwa nguvu ambayo ni legelege. Lazima tusimame, tutumie nguvu kubwa sana kuhakikisha kabla ya uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa na kabla ya uchaguzi wa mwakani, walau tunapata mabadiliko makubwa sana ya sheria za habari. Bila kufanya hivyo, maanake ni kwamba tutakwenda baadaye huko mbele, hiyo nafasi tulionayo leo tunaweza tukaikosa. Wenzangu wote mmezungumza hapo kwenye mapendekezo yenu kwamba tutumie huo utashi wa kisiasa, tutumie huo utashi wa kisiasa uliopo tuweze kupata sheria nzuri. Hiyo inakubalika kabisa, kwa sababu ukitaka jambo fulani liweze kufanikiwa lazima kuwe kuna utashi na utayari wa wale ambao wanaweza kufanikisha. Sasa utashi na utayari wa wale ambao wanaweza kufanikisha tumeshauona upo. Sasa kwa nini tunakwama? Kama rais anazungumza speech yake nzima, anazungumza kwamba yuko tayari na kuona uhuru wa habari, waziri anazungumza, tujiulize tunakwama wapi? Nadhani siku ya leo, siku nzima wote tumejiuliza kwamba tunakwama wapi, na hata Mheshimiwa Jaji alionyesha picha pale kwamba ya Mheshimiwa Rais kwamba kila kitu kiko sawa kwa yeye kwa picha yake, lakini nyuma yake sheria zote zina changamoto. Sasa kwa nini tuendelee kuwa na changamoto ya sheria wakati tuna viongozi ambao wana political will? Sasa hilo ni swali ambalo tutakuwa sisi tulitegue, tutakuwa tufanye utafiti tujue shida iko wapi. Kwa nini hatubadilishi hizi sheria wakati tayari tuna viongozi ambao wanazungumza mambo mazuri sana kuhusu uhuru wa habari? Tumezungumza kwamba watu wanazungumza uhuru wa habari, lakini practically kule chini kuna viongozi hawaelewi hiyo. Tunakuwa tujiulize kwa nini hatuna hiyo shared leadership? Rais, waziri anazungumza hivi, lakini ukienda kule wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanafanya tofauti. Natakuwa tujiulize kwa nini haiko hivyo. Ndio kazi yetu. Tukiona kuna shida mahali tumwambie rais, ndio unasema hivi, lakini tunadhani changamoto iko hapa. Kwa mimi nadhani tukiungana hivyo kwa pamoja tutahakikisha kwamba tunakuwa sasa na mfumo uliokamilika. Hatutaweza kutegemea hisani ya mtu mmoja au wawili, tutategemea mfumo wetu kwamba ndio utatulinda, utalinda uhuru wetu, utalinda media zetu, na hatimaye taifa letu litaendelea kung'ara katika nyanja zote za kimaendeleo, kwa sababu mwisho wa siku maendeleo hayawezi kupatikana kama haya mengine yote tunayozungumza leo hapa hayako vizuri.